Karibu tena, habari za Magharibi Wikendi zinaendelea moja kwa moja katika awamu yetu ya pili, ambapo hafla moja ya mazishi katika kijiji cha Sasur, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ilisitishwa kwa muda baada ya familia moja kudai kuwa familia hiyo ilikuwa imechukua mwili wa mpendwa wao hapo jana kutoka chumba cha kuhifadhi maiti mjini Bungoma. Kwa mengi zaidi, wacha nimpishe mwanahabari wetu Pati Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa kata ndogo ya Sasur James Barasa Kabunja amesema huenda kufanana kwa majina ya miili hiyo miwili iliwachanganya wahusika, kando na kutomakinika wakati wa shughuli nzima, hatua ambayo ilisababisha kuchukuliwa kwa mwili wa familia nyingine.
Tuko na mashishi ya msichana mmoja kwa majina Nancy Chebindio ambaye aliaga kutoka kwa familia ya mzee Wilson Chebuchwa Motoi. Alipelekwa kwa mochari na familia wakapanga watu ambao walienda kumchukua jana. Ikasemekana kulikuwa na miili miwili ambayo majina ilikuwa inafanana, Nancy Chebindio, mwingine naye Nancy Chebindio. Familia ya Wilson Chebuchwa Motoi ikaonekana ni kama walikuwa wametumanisha watu ambao hawakuwa na uzoefu ya mambo ya mochari na ile ukakamavu ya kuweza kuwa na ushujaa wakati wanagagua mwili wao katika mochari. Wakateresa, wakaleta mwili ya mwenzao.
Aidha, Kabunja amedokeza kuwa baada ya familia nyingine kufika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kisha kukosa mwili wa mpendwa wao, walipokea simu kutoka kwa usimamizi wa chumba hicho kuarifiwa kuhusu kisa hicho na kuilazimu familia hiyo kusafiri na mwili huo hadi eneo hili la Sasur na kuwakabidhi mwili wa mpendwa wao kisha kutoweka na mwili wao.
Ndipo leo hii wakati matayarisho ya mashishi ilikuwa inapangwa kufanyika leo, watu wa mwili ile nyingine wakasemekana wamefika mochari leo na wakathibitisha kwamba mwili wao ulikuwa umeondolewa jana, na watu ambao walichukua walikuwa wa familia ya Wilson Chebuchwa Motoi. Pamoja kutoka mochari yakaja mpaka huku chini, tukapata kwamba mwili huo uweze kusafirishwa kuletwa mpaka hapa nyumbani, na ile ya watu wa upande ule mwingine waweze kuchukua mwili wao hapa nyumbani, ambapo mwili halali sasa ya Nancy Chebindio katika familia hii ya Wilson Chebuchwa imeletwa na imekuwa confirmed kwamba mwili ni huu sasa ambao umeletwa, na watu wa yule mwingine wameweza kuchukua mwili wao, wameconfirm ni yao.
Hata hivyo, hafla ya mazishi iliendelea baada ya jambo hilo kutatuliwa, japo Kabunja amezitaka familia kuwa makini wakati wanapoenda kwenye vyumba vya wafu kuchukua miili ya wapendwa wao.
Nataka kutoa ushauri kwamba wakati familia wamepoteza mtu wakipeleka mochari, ni vyema wanapoenda kuchukua waweze kutumanisha watu walio na ukakamavu, wasiokuwa na uoga wakati wamefika mochari. Vile hawa sasa walipofika huko jana, wakawa watu wa uoga ambao hawajawahi tembelea sehemu za mochari. Tumanisha watu walio na uzoefu ya kwenda mochari mara kwa mara.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.